Bi Khadija Kopa ameongelea mambo mbalimbali alipokuwa pale mkoani Singida kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya mkoa wa Singida. Kama ambavyo tunafahamu pia Singida imefanya sherehe za maadhimisho ya miaka yake 60 tangu tumepata uhuru. Kwa hiyo ni sherehe ambayo pia imeshirikisha watu mbalimbali maarufu, celebrities kibao tu, akiwemo pia Bi Khadija Kopa ambaye ni mwanamuziki wa muziki wa taarab hapa nchini Tanzania na ni mashuhuri sana kwenye muziki huo hapo wa taarab. Lakini pia Bi Khadija Kopa licha kwamba pia ameongelea mambo mbalimbali, ameongelea swala zima pia la mtoto wake Zuchu, na tunafahamu kabisa kwamba Bi Khadija Kopa ni mama yake mzazi na mwanamuziki Zuchu ambaye ni mwanamuziki kutokea hapa nchini Tanzania anayefanya vizuri kabisa pia kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Sasa speaking of Mama Zuchu, yaani Bi Khadija Kopa ameongea kwanza historia tu ya mtoto wake kuanzia alipokuwa ameanza masuala ya music. Anasema pia hajawahi kumzuia, ikiwemo pia alikuwa anampeleka mwenyewe studio kwenda kurekodi kabla hajaenda kusoma pale diploma yake pale nchini India. Lakini ukiacha hilo pia amezungumzia masuala mbalimbali juu ya muziki wa taarab, kama ambavyo pia kuna baadhi ya watu ambao wanazungumza kwamba muziki wa taarab sasa hivi umekufa. Sasa Bi Khadija Kopa ameliweka wazi hilo kwamba sababu zinazopelekea mpaka muziki wa taarab uonekane kuwa umekufa ni kwa sababu pia wadau wengi wa muziki sasa hivi wameelekeza jicho lao na wanatupia jicho kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo pia amevigusia, lakini kubwa zaidi alichogusia mamake Zuchu, yani Bi Khadija Kopa, ni kuhusiana pia na mahusiano ya kimapenzi alionayo mtoto wake Zuchu pamoja na Simba la Masimba Dangote. Alipoulizwa swali kwamba anayatambua mahusiano haya, alichokuja kukijibu ni kwamba kumbe mahusiano haya hayatambuliki na hayapo rasmi. And of course pia hajasema kwamba Simba yupo kwenye mahusiano na Zuchu, ila anasema kwamba mahusiano haya hayatambuliki na yeyote ambaye yupo tayari na anaona kabisa kwamba ana utayari wa kuweza kumchukua binti yake, milango ipo wazi. So the door is open. Kama unao uwezo pia wa kwenda kujitambulisha na kwenda kumchukua Zuchu, kutaka kumuoa rasmi kabisa, basi unakaribishwa, milango ipo wazi. Ndio kitu ambacho pia kimefanya mpaka sisi tuweze kurejea hapa, ambapo baada ya Bi Khadija Kopa kuzungumza kwamba milango ipo wazi sasa hivi kwa anayetaka kumchukua binti yake, basi anaweza akaenda, kwani sisi tulikuwa tunafahamu kwamba mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond ni mahusiano ambayo yanafahamika, labda huenda pande zote mbili zinafahamu, kwa sababu tumeona pia ukaribu wa familia ya Diamond Platnumz kwa mwanadada Zuchu, ikiwemo pia Bi Sandra mwenyewe, ambapo pia ana ukaribu na huyu mkwe wake ambaye ni Zuchu. Lakini pia sasa tukawa tunajiuliza kwamba huenda hata upande wa pili, upande wa Bi Khadija Kopa, nao ni moja kati ya sehemu ambayo pia mahusiano haya yanafahamika. Sasa Bi Khadija Kopa yeye amezungumza kwamba hayafahamiki na Zuchu anayetaka kumuoa wapo tayari kumpokea, na by the way pia kila kitu kinafanyika na kila kitu kipo wazi, so wanaweza wakaenda kumchukua na wakaenda kumtolea mahari. Kwa hiyo yeye hayatambui mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kama ambavyo pia tunafahamu hivi juzi kati hata Mama Wema pia amezungumza hili swala na amezungumzia swala zima pia la mtu anapokuwa na mahusiano alafu pia akaya introduce public, alafu pia asipoenda kujitambulisha nyumbani na kuwa pia ni kama utovu wa nidhamu. So alichokizungumza hapa Bi Khadija Kopa ni kwamba yeye hatambui kama mtoto wake yupo kwenye mahusiano na Simba la Masimba Dangote, na amesema kwamba yupo tayari na yupo radhi mtu yeyote ambaye anataka pia kwenda kujitambulisha na kutoa mahari kwa ajili ya Zuchu basi aende jitambulishe moja kwa moja. Umeona? Sasa hicho ni kitu ambacho amekizungumza Bi Khadija Kopa kuhusiana pia na mahusiano ya mtoto wake. Nimeona pia wananzengo nao wameweza kuongea mambo mbalimbali kuhusiana pia na haya mambo ambayo yameongelewa hapa. Kuna huyu anaitwa Moonlight_case ameandika Bi Khadija akasema mahusiano ya Zuu na Diamond hayajui. Diamond peleka posa, usimchezee binti hadharani tu. Yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Nasib Godfrey yeye ameandika mama anajua kuongea, huyu sio mchezo. Lakini pia Mkoma Clara Yeye ameandika Mama Wema versus Mama Zuchu, akimaanisha kwamba Mama Wema versus Mama Zuchu, yaani kile kitu ambacho pia alikiongea Mama Wema na kitu ambacho amekiongea mamake Zuchu Bi Khadija Kopa ni kama ni the same hivi eh. Lakini pia Bosco_Tones ameandika huyu mama ana akili sana, alafu anajua kuongea hivyo, naye pia ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Esther 366 ameandika kakaangu anapenda sana Zuchu, tunakuja kuoa. E, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Zena Mkalimani ameandika haya, mama kasema nisisikie mtu anamuintroduce Zuchu kama ni mwanamke wa Simba hivyo. JPM Sacrifice ameandika ni aibu kuona pia mtoto wako anakudhalilisha hadharani. Bora mama umesema kwamba hautambui mahusiano ya Zuchu pamoja pia na Diamond Platnumz. Nihan_Nash ameandika sasa hivi wazazi ni mwendo wa mahari tu, hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini nimeona Perfect_boy ameandika mama mkwe wa Mondi, hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu mwingine ameandika nakuja na msaafu kuoa Zuchu na mwambie kabisa akinikataa na mroga tena atajichagulia mwenyewe jini la kumpiga nalo. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Huyu ameandika hivyo, anaitwa kids_funny kwamba anakuja na msaafu kwa sababu pia mama Zuchu kuna muda amezungumza hapo kwamba yeye haangalii mali ama haangalii fedha, kwamba mtu amekuja na fedha gani, ila anachokiangalia ni mtu ambaye ana nia na yeye pia mwenye nia ya kuweza kuzungumza ama kuja kumchukua mtoto wake, hata kama akija na msaafu tu ataweza kumchukua na wataishi naye vizuri. Hivyo nimeona pia comment ya huyu mwingine anaitwa Prince Gracie ameandika Mama Zuu hataki utani na Zuhura wake hivyo. Lakini pia nakupenda sana Mama Zuchu, busara na hekima ni kubwa. Yeye anaitwa Subira John, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Young Chibu ameandika wanapelekeana tu moto pasipokuwa na mpangilio wowote hivyo. Lakini Shami Kam ameandika Mondi, una ujumbe wako huku, mama kasema hakutambui, nenda kabishe hodi. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Moja kati ya jambo pia ambalo limetokea na ni moja kati ya jambo pia ambalo amelizungumza Mama Zuchu kwamba mtoto wake bado mahusiano yake hayatambui na mahusiano yake pia ni mahusiano pekee ambayo bado hayapo rasmi kabisa. Kwa hiyo watu wamekaribishwa. Sasa sisi tunasikilizia, je, Mondi ataenda kupiga hodi, ataenda kugonga hodi kwa Mama Zuchu kwenda kutoa mahali rasmi kabisa ama itakuwa vipi? Siache kuifuatilia Marjo Media kwa more update. Sisi tutaendelea kuku update kwa kadri tunavyoweza. Mimi naitwa Mshomari Toto.